Bwana Yesu asifiwe wapendwa, ni siku njema tena tumeingia mahali hapa kwa siku ya leo ya baada. Nataka niwaambie Mungu wacha wabariki na Mungu anawapenda katika jina la Yesu. Nimewasalimu nikisema ni asante kwa yale yote mnaendelea kutenda juu ya maisha yangu na wale wote mnaendelea kusimama na mimi kupitia kipindi ya mahubiri, kupitia kipindi cha uimbaji, mawimbo, kila kitu. Natangaza wacha Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Ya kwanza, yule mwenye anaongea na nyinyi ninajulikana kama Pastor Nicodemus Patrimayo. Mimi ni kipofu, nimepitia mengi, lakini nawaambia wacha Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo. Vile unapoingia mahali pale, tuingie kwa YouTube Live, ingia kwa YouTube Live ndio tuko mahali pale, utapata hapo search Pastor Nicodemus Mouko, subscribe mahali pale. Hapo weka hapo comment, watu wengi wakuweka hapo subscribe kama ukifeel unapenda. Si uchukui credit mingi, lakini shilingi 10 peke yako unaweka una save au una subscribe mahali pale. Nataka nilete neno la Bwana kuhusu kukombolewa na kuhusu kuokoka. Nataka tulete hili neno kwa sababu wapendwa, mnanitazama, mnaniangalia vizuri, kila Kenya yote mzima, kila mataifa kule nje ya Kenya, kila upande zote. Wapendwa, nataka niwaambie hakika Mungu anawapenda. Nataka tuende tusome kitabu ya Yeremia 33 tuanzie 3. Hapo ndio msomaji ataenda kutusomea tusikie vile hilo neno linaenda kutuambiaje. Msomaji tusomee.
Kitabu inasema, niite nami nitakuitikia,
Niite nami nitakuitikia,
nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
nami nitakuonyesha mambo makuu. Amen. Wacha tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru nasema ni asante Bwana. Baba, na nyakembe saka asubuhi ya Mtakatifu. Baba, angalia napoleta neno lako, bariki watu wako Bwana. Nyosha mkono kwa wale watu wanatazama Facebook na YouTube live. Baba, naomba ukawabariki kwa jina la Yesu. Huyu mgonjwa Mungu Israeli, naomba ukamponye, na wale wote wanaendelea kusubscribe Bwana, naomba vile wanaendelea kufanya Jehova, usiwache endelea kuwapigania. Hata fedha isikoseke, wasikosewe fedha, wabariki kila njia zote. Wale hawana kazi Baba, naomba ukawabariki. Juu ya siku ya leo, naomba Mungu kanyosha mkono juu ya Kenya yetu na kila kokote Mungu Israeli. Baba, najua utawabariki ni katika jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Hili neno kwa sababu tukisoma kitabu ya Yeremia 33:3 imesema niite na mimi nitakuitikia, nitakuonyeshea mambo makuu yasiyoyajua. Wapendwa, nataka niwaambie siku ya leo, asubuhi ya leo, wale vile mnaniangalia kutoka hapa Facebook na YouTube Live, nataka niwaambie hakika Mungu anawapenda. Yesu mwenyewe akaambia Yeremia, niite na mimi nitakuitikia. Mpendwa, wacha nikwambie siku ya leo, wenye umekosa amani, umekata moyo wa kutumikia Mungu, umekufa moyo, umeona sitatoboa wakati huu, umeona magonjwa yamekufikia mwisho, umeona korona imekufikia mwisho, kila magonjwa ya kila aina, umeona Kenya hii imeangamia, nimekufa kwa jina la Yesu. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, nataka nikutangazie ya kwamba Mungu mwenyewe amesema niite na mimi nitakuitikia. Unapomwita huyu Yesu, na hakika atakujibu. Kama wewe ni mgonjwa, lazima atasuka kuponye kila matatizo uko naye, lazima atayaitikia, lazima na ataiondoa. Wewe mwenyewe utakuwa na afya mzuri. Haleluya. Nataka niwaambie wapendwa, ita huyu Yesu, mtafute huyu Yesu. Huyu Yesu anapatikana. Huyu lazima Yesu akushukie. Huyu Yesu anabadilisha maisha yako. Huyu Yesu atakuonyeshea mambo yale usiyojua. Kuna siri fulani zimefichika ndani zako, lakini Baba Mungu atajalia kutoa katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka niwaambie wapendwa, wacha kukufa roho yako, wacha kuhangaika, wacha kusupasupa. Tafuta huyu Yesu, ita jina la Yesu, na lazima ili jina la Yesu litaenda kukubadilisha, litabadilisha familia yako, litabadilisha mke wako, litabadilisha watoto wako, hata wewe mwenyewe utabadilika kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna vitu vimefichwa. Kuna una kazi, hauna pesa, hauna mali, hauna kila kitu. Nataka nikwambie, ukiita huyu Yesu, na lazima vitu zako, siri zako zote Mungu ataenda kukutolea siri, ujue kitu kinaendelea. Kuna magonjwa yamekulemea miaka mingi, umekufa moyo, umekata kauli ya kwenda kujinyonga, umesema mimi sitafika kesho, umesema magonjwa kila wakati, magonjwa yamelemea, mimi sitatoboa, mimi nilizaliwa na magonjwa, mimi nimekaa mna gani, nimekaa na sita, nimekaa na mapepo. Wacha nikwambie siku ya leo, hakika Yesu anaweza, hakika Yesu atakufungua.
Kubali huyu Yesu, nataka ufungue roho yako, Mungu ataenda kubariki na Yesu mwenyewe ataenda kushuka ndani yako. Siku ya leo nataka niwaambie wapendwa, popote mlipo, hata kule nje ya Kenya, hata Kenya mzima, hata dunia yote mzima, nataka niwaambie, hata wazungu wote, wala msikii Kiswahili wala msikii Kikisii, nataka niwaambie siku ya leo nimekuja niwaambie, hakika Yesu anaweza, hakika Yesu anapatikana. Tafuta huyu Yesu na Yesu atapatikana. Tafuta Yesu leo hii mahali anapatikana. Ukitaka upate huyu Yesu, wewe mwenyewe unyenyekee, ita jina la Yesu, taja damu ya Yesu, na hakika Yesu anashuka ndani ya maisha yako, ataenda kukuponya, ataenda kukufungua, ataenda kukubariki. Yale umeona utatopoa, kimba maroho yamekukamata, laana zimekufikia mwisho. Nataka nikwambie siku ya leo, nimekuja nikwambie Yesu anaweza. Mungu ako hai, Baba wetu wa mbinguni mwenye alikuumba lazima atakutendea, lazima atakubariki, lazima atakufungua. Bali umeona utatopoa, leo utaenda kutopoa katika jina la Yesu. Na huyu Yesu ni mwale wa moto, na Yesu ni moto wa mbinguni. Yesu akishuka hivi mapepo yanatetemeka. Yesu akishuka hivi magonjwa yanaisha. Yesu akishuka hivi maadui wanatetemeka. Hata wacha kusumbua, waganga na kusumbua, lazima watetemeke katika jina la Yesu. Popote ulipo, sema amen. Haleluya, sema amen. Ukipokea uponyaji wako, receive your fire in the name of Jesus. Receive your healing in the name of Jesus. Nataka niwaambie wapendwa, popote unaponiangalia, nataka nikwambie siku ya leo, hakika Yesu anaweza. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, aliye kama ngumu kama huyu Yesu. Binadamu hawezi fananishwa na Mungu. Mungu ni Mungu. Mungu akiamua kubariki, Mungu akiamua kubadilisha, lazima atakubadilisha. Binadamu ni waongo, binadamu ni wajanja, binadamu kama sio Mungu. Mungu maisha yake yeye sio kama binadamu. Yeye Mungu yeye maisha yake lazima atakubadilisha. Njia za Mungu zinakuwa nyembamba. Lazima nakwambia leo hii, mkubali huyu Yesu. Vile mnaniangalia, Yesu anaenda kunichenga, Yesu anaenda kubadilisha maisha yangu. Na wewe mpendwa, wewe tata nakwambia, wewe mzee nakwambia, wewe mama nakwambia, huyu Yesu siku ya leo ukimkubali sasa atabadilisha maisha yako. Ukimkubali sasa, lazima njia zako zitaenda kurejea, lazima milango yako itaenda kufunguliwa. Wewe una kazi, magonjwa yamekulemea, watoto wameharibika, wanakunywa chang'aa, wanafuta mapangi. Yesu ataenda kubadilisha katika jina la Yesu. Wewe una mtoto umeoleka na unatoka, nataka nikwambie leo hii Yesu ataenda kuponya, atakupatia mtoto. Nataka nikwambie jambo ni moja peke yake, ukimkubali Yesu lazima njia zako zitaenda kubadilika. Kama una mwanamke lazima utapokea, kama una mtoto lazima utapokea. Umeitwa wewe ni tasa, wewe upati watoto. Nataka nikwambie leo hii Yesu anaweza. Mungu ndiye ako na watoto, Mungu ndiye ako na ndoa yako, Mungu ndiye ako na vita zako, kila kitu Mungu ako naye. Ukimuitikia Yesu lazima atashuka naye atakubariki. Haleluya. Nataka niwaambie wapendwa, popote mulipo, na hakika Mungu ataenda kubariki. Naona maisha ya watu wa Mungu ataenda kubadilisha. Kuna watu wanafurahia, lazima Mungu ataenda kubadilisha. Ndoa yako imevunjika, wewe huna kazi, unapata kazi leo tena inaisha kesho, unapata pesa leo tena zinaisha. Nataka nikwambie Mungu ataenda kubadilisha maisha yako. Mungu ataenda kurejeshea vile vitu vimepotea. Mungu anaenda kurejesha kila kitu kilichopotea. Mungu ataenda kurejesha katika jina la Yesu. Nataka useme amen. Popote unakusikia vibaya, kama ni magonjwa shika mahali pale, kama ni tumbo inakuuma, kama ni mgonjwa inakuuma, kama ni kichwa kinakuuma, kama ni miguu inakuuma, wewe unakaa hospitali kila wakati ni tamu, kila wakati ni machi, kila wakati wewe unakaa hospitali, umeandikiwa hospitali, nyumba yako imeitwa chemistry ya madawa. Nataka nikwambie siku ya leo Mungu ataenda kubadilisha. Weka mikono mahali hapo tunapoenda kukuombea, napoenda kukuombea, Mungu ataenda kubadilisha. Bado unasikia vibaya, wewe una mtoto, sema amen. Mungu ni moto, Mungu ndiye anapeana watoto. Lazima upokee mtoto, lazima upokee mke mzuri, lazima upokee mwanaume mzuri. Haleluya! Wewe una kazi, nataka nikwambie utapokea kazi katika jina la Yesu. Nataka niwaambie wapendwa, Tunapoenda kusimama kuenda kuomba, nataka kueleti na hakika Mungu ni moto. Mungu huyu anamuita anashuka, lazima mapepo yatetemeke. Wacha tuombe pamoja tulisiko. Anza kusema sema fire kwa nyumba yako. Nataka kuweka mikono chini, inua mikono juu, ukafunga macho yako, utasikia moto wako, mapepo yataenda, magonjwa ya korona yataenda, ukimwi itaisha, magonjwa ya korona itaisha, magonjwa ya kifafa itaisha, kila mapepo ya tasa lazima itetemeke, yende kwa ajili katika jina la Yesu. Hayo mapepo yamekufunga, umekumewe mzee, umeleta mchanga, umeleta matapoli, unataka kujenga, umeshinda kujenga, ibali uliweka mchanga, nyasi imemea mahali pale. Nataka nikwambie leo hii utaenda kujenga, utaenda kujenga, utaenda kujenga kwa jina la Yesu. Haleluya. Wacha tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo. Mungu ninakushukuru, nasema ni asante Bwana. Baba, ninainua jina lako nikisema wewe ni Mungu. Hakika wewe ni Simba ya Yuda Jehova. Baba, angalia wapendwa na wakabidhi mikono yako. Angalia wasichana wa mama na vijana wote. Ninawakabidhi mikono yako Jehova. Angalia mama ametafuta mtoto miaka mingi. Tafuta, angalia mseme ametafuta mwanamke miaka mingi. Mungu wa Israeli, hajawahi pokea mwanamke, hajawahi pokea watoto. Baba, siku ya leo naomba ndoa yake ikarejee. Naomba maisha yake ikarejee. Naomba njia zake zikarejee. Bali walifunga njia zake zikaweza kufunguliwa, bali biashara zake zilifungwa leo zikafunguliwe. Wachawi na waganga hawana mamlaka, na kila mapepo ya kusema, mapepo ya baharini ninayafunja funja, ninayalewa siku ya leo. Baba, nawaambia wapendwa, naombea Kenya yetu mzima, naombea nchi yote Bwana, hata kule nchi ya Amerika, hata kule kila wapi ninaiombea Bwana, hata wazungu wote ninaendelea kuombea, hata wala wasikie Kiswahili Baba ninawaombea, wala wasikie Kisii, wala wasikie Kiswahili, wote ninawaombea katika jina la Yesu. Nimetangaza pokea uponyaji, hasa kupona sasa, hasa kufunguliwa, mapepo na mashaitani yakachomeka leo hii. Baba ni asante Mungu wa Israeli, ninajuta tenda, najuta wabariki, fungua milango, ponya hayo mzee, magonjwa yakapokee, magonjwa yaishe, laana zikavunjike. Pokea pesa zako, pokea mali yako, pokea mke wako, pokea mtoto wako kwa jina la Yesu. Maroho ya mashaitani, loss of Freemason, loss of the worship, kila mashaitani chomeka, chomeka katika jina la Yesu. Receive your fire in the name of Jesus, in the name of Jesus. Maroho chomeka, chomeka. Asante Mungu wa Israeli, asante kwa uponyaji, asante kwa kufungua mama, asante kwa kurejeshea mtu huyu ndoa yake, asante kwa kubariki huyu mama na mtoto amelia miaka mingi, asante kwa kubariki huyu mzee pamoja na nyumba kazi yake pamoja na nyumba yake. Asante Mungu wa Israeli, najua utatenda siku ya leo, ni katika jina la Baba naomba na kuamini, amen. Wacha Mungu awabariki na Mungu awainue. Mwenye alikuwa na nyinyi kuhubiri anaitwa Pastor Nicodemus Mouko, nasema wacha Mungu awabariki. Namba yangu ni 07 14 22 94 40, 07 14 22 94 40. Napatikana Kisii Town, kanisa langu inaitwa Destiny Calvary Church. Napatikana hapo mchi wa Minyingwa kikwenda ndani, na ukisikia kuweka sadaka yako kusapoti, na Mungu hakika atakubariki. Ingia hapo YouTube channel yangu inaitwa Pastor Nicodemus Mouko, search hapo, ingia YouTube yangu hapo, subscribe hapo, Mungu atakubariki hakika na Yesu atakuinua. Nyimbo zangu ziko hapo, sijaweka picha, lakini tuko pamoja. Wacha Yesu abariki na Mungu amani akae na nyinyi katika jina la Baba na Mtakatifu. Amen. Barikiwa nyinyi wote.